Oye! Wazalendo oye! Mheshimiwa maire de la ville, tunashukuru sana wakati unatupatia parole kwa kuleta point de vue yetu vis-à-vis ya situation tuko nayo Uvira ya ville morte. Sisi hatutakosa kuzungumza kuhusu situation hii ya leo. Il est vrai que wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Mission yetu kubwa ni kugomboa nchi hii. Hatutapenda sisi wakati tuko katika kazi ya kugomboa nchi, nyuma yetu tena tunakuja kuona tunapewa watu wengine ambao tayari waliuzisha nchi, waliacha wanauzisha. Uvira oye! Uvira oye! Munajua kama, tusikilizane, munajua kama Uvira njo inabakia bouclier ya Kongo mzima. Une fois tutire attention, kama Uvira inatombe mikono ya M23, manake vile Kongo yote ina tunaiuzisha. Tunapaswa kutire attention, tunapaswa protéger Uvira kama vile jicho letu. Bukavu kuna viongozi waliacha wanauzisha Bukavu, na mpaka leo wengi miongoni mwao wako katika gereza huko Kinshasa. Lakini ajabu tuko naendelea kuona sisi wazalendo, watu ambao waliuzisha miji mikubwa Bukavu, Goma, nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira waongoze jeshi Uvira, wacollaborer na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la GEN.OLIVIER GASITA, hatumutaki hapa Uvira. Wazalendo oye! Wazalendo oye! Sababu yetu kubwa iko hivi: wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa jenerali miongoni mwa majenerali ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu, Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, anaua wazalendo Kindu, presque vingtaine de wazalendo walikufa kule, wengine wakabakia wablessés. Watu wa Kiusi le 14 août hapa mwai 2025 apendi kuona wazalendo. Leo hii museme kwamba anakuja hapa Uvira, iko chargé des opérations. Sasa comment est-ce que atakwenda kucollaborer na wazalendo wenye yeye hataki? Vraiment ni regret sana kwetu, na ndio maana sisi tulibaki chini tukasema kwamba hatumutaki Gasita hapa.
Général mwenye
Monsieur, angalia, il y a quelqu'un qui parle là, s'il vous plaît. Hein, dis monsieur. Kama nataka wakupiga nje, il y a quelqu'un qui parle là, c'est tout. Hein, s'il vous plaît. Heshima kwa mimi. Sasa endelea mon général.
Tunaomba gouvernement central itutumie mtu mwingine atakuja kuassumer fonction ya commandant second observance hapa ku 33e région militaire, na mwenye tutacollaborer naye mzuri mu cadre ya maopération. Asante.
Wenye bako banapigana banapashwa bajicomporter namna gani kipindi nyoka imekwisha kuingia munyumba? Je, bataendelea tena kupigana pour que baache nyoka wala bataacha kupigana pour que bapige nyoka? Na sisi kwetu leo nyoka Muvira tunailinganisha na General Gasita. Ndiyo maana tumesema ya kwamba kwa ule mtu yeyote mwenye nasema ya kwamba Gasita tunamkatala hapa kwa sababu ni Mnyamulenge, ça c'est faux et archi faux. Tunakatala Gasita parce que aliangusha mingini ya mingi sana yenye iko stratégique en faisant le repli stratégique bila kupigana. Ndio maana tuko na oga ya kwamba Uvira tena isikuje kuanguka. Alifika Luvungi, monsieur le maire, yeye na Andre Kotazo na Kambale wakasema ya kwamba msitafutie tena M23 mbali. M23 ni sisi wenyewe ambao munaona hapa. Je, munataka tuishi na M23 pour que mungini iishe? Na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pour que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix. Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba ke M23 banafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza, qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que kuko vita entre FARDC na WAZALENDO. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira. Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika wako mu réunion à partir ya kesho, nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita hayaondoka Muvira, hakuna kazi yenye tafanyikaka Muvira. Je dis et je remercie.
Sagesse ya Conseil local de sécurité.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Mwenye ana besoin ya kusema aende nje.
Tunashukuru Conseil local ya sécurité ya ville ya Uvira kwa kuitisha hii kikao par rapport na situation ya ville morte yenye iko prolongée. Ya kwanza ni kuonesha ya kwamba sisi population ya ville et territoire d'Uvira hatuyawahi kuwa en guerre avec les FARDC, na kusema ya kwamba ke kuko vita entre FARDC na WAZALENDO, c'est un bouc émissaire. Na leo hii les ennemis sont en train de nous calculer. Au moins tuangalie namna gani tutapiganisha ennemi interne, na ennemi interne mwenye iko sai ni ule Olivier Gasita. Donc sie population ya Uvira, maeffets ya kudonner que non population itakufa juu ya njala, tuliishi maisha ya shida Uvira depuis RCD, hakuna population ishakufa juu ya njala. Donc hakuyakuwa argument éloquent yenye tulisikia hapa ya kutuonesha ya kwamba ke Général Olivier Gasita atatoka. J'ose croire plus président de la République Endelea kukata la voix du peuple, nous allons douter aussi de lui. Si oui que le président de la République anayua ya kwamba Uvira ilirésister, Fizi ilirésister contre avancée ya M23 et que anapatia avantage une seule personne mwenye alipana Bukavu, donc nous allons marcher jusqu'à l'infini parce que au grand jamais hakuna amani inakuyaka bila révolution, na tukiendelea kuitika, donc que les vieux sages et toutes les couches ya population tukicéder kuma discours politique. J'aime bien maire de la ville anajouer rôle yake par rapport na injonction atapata Bukavu ou bien atapata Kinshasa pour gouvernement provincial na central. Nous aussi, population, nous restons ouvertes par rapport na hii décision. On ne doit pas reculer. Bataniua mi mapenzi manyebwa leo, kesho mwingine ataavance jusqu'à ce que ville morte itupatie solution. Donc tunaomba, en conclusion, tunaomba wakuu viongozi wa hapa Uvira, gouvernement provincial ya Sud Kivu itufanyie plaidoyer jusqu'à ce que Olivier Gasita atatoka hapa. En même temps, la ville morte continue jusqu'à l'infini. Merci.
Ok. Wazee.